Huku ni nyumbani, huku ndio sehemu nilizokuwa nacheza nilipokuwa mdogo, ndio sehemu ambazo tulikuwa tunasoma, tukitembea maeneo haya kujifundisha kuogelea ni hapa na Kenya. Kwa hiyo ni jambo la faraja na najisikia fahari kweli kweli. Kikubwa mimi na mheshimiwa mwakilishi hatukuwa na kubwa sana, kwa sababu sisi ni wanyonge kama walivyo wazee wetu. Tumekuja kutekeleza ahadi ile ndogo ambayo tumewawekea. Shughuli zao ni uvuvi, lakini uvuvi wenyewe duni kwa sababu hawana nyenzo. Kwa hiyo leo tumekabidhi vipande 10 vya nyavu jarife, lakini pia na karabai 10 za kumwirikia huko baharini, lakini na mashine yenye thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo mimi sina cha kuzungumza sana, kwa niaba ya mwenzangu mwakilishi, tuwatakie kila laheri wazee wetu hawa, waende wakatafute riziki huko. Mwenyezi Mungu atie baraka katika kazi yao ya mikono, wapate riziki halali wale na wazee wao, na sisi waendelee kutuombea watoto wao, watuombee dua, tuendelee kutumikia wananchi, na pale tutakapomaliza utumishi wetu turudi mtaani tukiwa salama, kwa sababu sisi sote ni wamoja. Mwenyezi Mungu alisema innal mu'minun ikhwat, hakika ya waumini ni ndugu. Ingawa tuna tofauti ya vyama, tuna tofauti ya vilabu vya mipira, lakini sasa ningewachukua fursa hii kuomba wananchi wa jimbo hili zima la Gando kwamba siasa isije ikawafanya ikawabagua. Migomo hii ishatokezea mara nyingi, lakini bila tija yoyote.
Kwanza ni kumpongeza mwenzetu au kuwapongeza wenzetu wale wote waliochangia wakasema nimepata milioni 2 ama nimepata milioni 1, hii hapa mheshimiwa mbunge na mwakilishi, niongezeni ili niweze kufanya nini? Kupata nyavu ya kuvulia. Waswahili walisema abebwae hujikaza. Huu ni mfano, na huyu kaka mimi napenda nimtolee mfano. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Yaani mtu kama ana uwezo ule mdogo, kitu anacho, kashafanya kazi, asisubiri mbunge, asisubiri mwakilishi, asisubiri rais atakuja kumletea nyumbani. Ajiwezeshe mwenyewe, nimepata hichi, nisaidieni ili niweze kufanya nini? Kuendeleza maisha yangu. Kwa hiyo maisha yake huyu baba ni uvuvi. Kajitolea mwenyewe, kapata pesa yake, kaongezewa, leo kapata haya. Haya ndio anaotakiwa. Kwa hiyo Waswahili narudia wasema abebwae hujikaza. Kwa hiyo nawaomba sana muwe mfano kama hawa ambao wamekuwa mfano leo hii wamepata hii neema. Naomba sana mujitahidi hivi vitu ambavyo mmekabidhiwa muendeleze kwa kutafutia maisha, muendeleze kwa kutafuta riziki, ili mengineo yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu shida ndogo ndogo zitaondoka.
Tulianza na uvuvi mdogo mdogo, baadaye tukaanza kuweka pesa kidogo kidogo. Sasa baada ya kushaweka pesa mpaka zikafikiria pengine kwa kuweka karibuni hata miaka 2 ndio tukaweza kukamilisha hizo pesa. Lakini sasa tukaona kwamba bila kuweza kumpa mtu akaweza tuongezea, basi mashukuzi yake lengo letu litachukua muda mrefu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni eneo sahihi au sehemu sahihi ya kuweza kuipeleka ile pesa ni kumtaka mheshimiwa mbunge, nikaweza kufanya mawasiliano naye, nikaweza kustahamili hivyo na mashukuzi yake. Leo hii akaweza kuniambia kwamba kweli mzigo wako tayari nishaukamilisha, kwa hiyo njoo Gando ili nije nikukabidhi. Sema mie kuhusu mheshimiwa mbunge, wenzangu nataka wafanye kama nilivyofanya mie kwa ajili kwamba kuweza kuongeza chachu ya maendeleo kwa sisi vijana waliokuwa tayari kipato chetu sio kikubwa. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anayo nia hiyo ya kuweza kutuboresha katika vijana wetu wa Fundo pamoja au jimbo la Gando ili kuweza kuongeza uchumi wetu.
Kwa jina naitwa Salma Hamadi Ali na Gando Kidutani. Nimekuja kwa niaba ya kumkabidhishia mume wangu yuko baharini. Tumekabidhiwa mashine na taa ya karabai. Kwenye mashine tulichangia shilingi 1,500,000. Akatwambia mbunge tujibebe, ikisha naye atuwezeshe, na tayari leo katusaidia na katukabidhi. Mashallah. Kwa hiyo la kumwambia sina la isipokuwa nampongeza tu. Allah amjalie maisha marefu.